Ile kheri ikutoke wewe. Ndio yule mshirikina amelichukua lile jina analichanganya kwa zile nyota 12, anaivuta ile kheri. Pengine kashaambiwa huyu fulani, huyu Hawa, huyu Fatuma, huyu Zainab yuko Oman, yuko Qatar, yuko Saudia, yuko Maka, hebu nivutie nyota yake, mfunge funge huyu, sawa eh? Mkandamize huyu asifanikiwe, asiolewe, asizae.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunapaswa tumshukuru Mungu sote ambao Mungu ametupa sifa ya uzima na uhai na kutukutanisha pamoja katika vipindi vyetu hivi vya New Nuru Cinema. Kitu cha kwanza ni kusubscribe channel yetu. Subscribe sasa ili mradi uweze kupata taarifa zetu mara kwa mara, taarifa ambazo zenye faida, taarifa ambazo zenye umuhimu mkubwa sana katika maisha yako. Leo tunataka tufahamu vizuri kuhusiana na swala lazima la nyota. Nyota ni nini? Na kuna uchawi ambao unazungumzika sana, unaitwa uchawi wa nyota. Watu wanapigwa sana na uchawi huu wa nyota, watu wanateseka sana na uchawi huu wa nyota. Leo tupo na Sheikh Damba, atatueleza kwa makini sana, atatueleza vizuri uchawi wa nyota ni uchawi wa namna gani, na uchawi huu watu wanautumia tumiaje ili kuweza kuwazuru watu. Lakini vile vile uchawi huu wa nyota tunaweza kujitatua nao vipi? Majibu yote tutayapata kupitia Sheikh Damba. Cha umuhimu tu kama nilivyokuambia hapo awali ni kusubscribe channel yetu, kuwa pamoja na sisi kila hatua, ili kuweza kujua uchawi wa nyota ni uchawi wa namna gani na tunaweza kujitatua nao vipi uchawi huu wa nyota. Kwa maana hiyo basi, Sheikh Damba atatueleza vizuri sana kuhusiana na uchawi wa nyota, na naamini tunaweza tukapata majibu sahihi na tunaweza tukapata njia namna ya kujitatua na uchawi huu wa nyota. Shehe wangu, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nas'aluka Allahumma bi asma'ika al-ula al-uzma. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-haqqul qayyumul mubin. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi mtume wetu Muhammadin salawatu wasalamu alayhi. Leo tuna mada pevu sana hii. Mada ya kuhusu elimu za nyota au uchawi wa nyota. Kwa nini watu wengi sana katika sasa hivi dunia kwa ujumla, wengi wao wanasema kwamba mimi nimepigwa, nyota zangu zimeanguka, mimi jina langu limechukuliwa, labda limefanyiwa uchawi wa nyota, mimi nilikuwa nina nyota nzuri, nilikuwa ninang'ara kwa bosi wangu, nilikuwa ninang'ara katika maisha yangu, lakini ninaamini kwamba sasa hivi nyota yangu imeshuka. Wanazungumza hivi kwa sababu hawajui ni kitu gani na hawakupata ile elimu. Kwa hiyo wakaona kwa mujibu wanavyoelewa au kwa mujibu wanavyofahamishwa au kwa mujibu wanavyoona katika ile mitandao, wanahisi kwamba nyota ni kama inashabihiana na binadamu, sawa eh? Labda nyota inakwenda na binadamu, kwamba hii nyota inakwenda na binadamu, kumbe sivyo.
Sawa.
Khalaqa Allahu an-nujum ila aqsami thalasa. Mwenyezi Mungu ameumba nyota katika maswala matatu tu basi.
La kwanza,
Zinatu sama, ni mapambo katika mbingu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin. Mungu anasema tumeipamba dunia na tukaweka mapambo na tukaweka vimondo kwa mashetani. Kwa hiyo kwanza nyota kazi yake ni mapambo.
Mapambo.
Kuna baadhi ya wakati utatoka nje utaona mbingu imekuwa umeme umezimwa TANESCO, lakini kuna nyota zinang'ara tunaweza kuona zimetulia, zinatu sama.
nyingi sana,
Jambo la kwanza hilo. Lakini litatadu fil barri, jambo la pili, nyota kazi yake ni kuongoza wavuvi.
Sawa.
Hawa wavuvi ambao wapo katika bahari, wale wavuvi wa kizamani lakini wa kiasili, wanakwenda baharini kutumia nyota.
Ndio,
Wanasema mwezi 14 samaki wanakuwa wako juu, mwezi 20 na ngapi sijui, sawa eh? Samaki wako chini, unaelewa? Kwa hiyo wanakwenda kuvua kwa mujibu wa zile nyota ambazo wao wanajua Katika manasibu yao, wanajua namna ya kuzisoma.
Wanajua namna kuzisoma. Sawa sawa.
Lakini jambo la tatu vile vile kwamba nyota zimeumbwa na Mwenyezi Mungu vile vile rujuman lishayatin, kuwapiga mashetani hawa majini ambao leo tunawaona katika dunia. Wanatoka hawa wanakwenda kusikiliza habari za Mwenyezi Mungu katika mbingu. Kwa hiyo wakienda huko wanapata kimondo, nakiona kama kijinga kinakwenda chuu.
Napita nje.
Sasa yule ni shetani amekwenda kupigwa, amekwenda kusikiliza habari zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa anauliwa kupitia kile kijinga.
Sawa sawa.
Lakini vile vile adada sinina wal hisab, Allah akasema ndo kamaliza kila kitu kwamba ameumba zile nyota adada litaalamu adada sinina wal hisab, kujua miezi, mwaka na makarne, lazima uwe na hisabu. Sasa nyota vile vile unaweza kuzihesabia ukajua huu mfunguo mosi, huu mfunguo pili, huu mfunguo tatu, huu mfunguo Shabani, hii Ramadhani.
Sawa sawa.
Hatuwezi kujua hivyo, lazima tuangalie hisabu za nyota, yani ule mwezi unavochomoza kwamba leo mwezi 30 au kuandama leo mwezi 30.
Sawa sawa. Ama kuandama kwa mimi.
Kwa ni mambo hayo tu, nyota hivyo tu Mungu kaziumba.
Sasa lakini nafikiri hapo umeeleza kwa upana.
Naam. Ndio.
Hawa washirikina wanaozizungumzia nyota, wanazungumzia ni nyota zile za juu ama kuna nyota nyingine tofauti na zile?
Wao wanazungumza nyota nyingine tofauti na hizi nyota ambazo sisi tumezielezea katika hii. Yaquluna innahu muatharu alami, wao wanasema kuna nyota nyingine zina athari katika ulimwengu kwa mwanadamu. Wayakuluna innahu muathara alalami wayuqaddisuna innahu taathiri lkhairi washarri, na wanaimani kwamba hizo nyota hizo zina athari na kheri, zina shari na kheri. Yani kwa mwanadamu akifanyiwa labda katika nyota hizo kwa mambo ya kheri, kwa hiyo zitamsaidia katika mambo ya kheri, na akifanyiwa katika mambo ya shari, basi zitamsaidia katika mambo ya shari, yani mambo ya upigaji.
Sawa. Nyota gani?
Nyota gani tutakuja kuzitaja baadaye. Kwa hiyo albukhurati almadhkura min abwabi sihr, lazima mtu ajue kwamba haya maswala ya nyota au huu uchawi wa nyota ni moja katika abwaba sihri, ni namna ya mlango katika milango ya uchawi. Yani milango ya uchawi ni milango ya nyota. Ukimwona mtu anajifundisha elimu za nyota, ukimwona mtu kakaa katika TV hivi anasema mimi mtaalamu wa nyota, basi huyo anamjifundisha elimu za nini? Uchawi. Kwa maana huyo ni mchawi moja kwa moja, kwa sababu elimu hizi za nyota sio elimu ambazo za kujifundisha, sababu ni elimu adharbi watarqu.
Sawa.
Elimu za nyota ni elimu za kupiga na elimu za vipigo. Washirikina wengi sana, watu wengi sana wamepigwa kupitia elimu hii za nyota. Yani ukitaka kurogwa lazima uanzie hapa. Yani jina lako linachukuliwa, kwa mfano unaitwa Mariam, unaitwa Abdallah, unaitwa Fatuma, unaitwa jina fulani bin fulani, linachukuliwa jina lako na ismi yako mama yako linachanganywa, zikibakia mbili inajulikana hii nyota fulani. Nitakuja kuzitaja maeneo za nyota. Kwa zile zikishakubakia zile linachanganywa, halafu unarogwa.
Sawa.
Ndio maana unajikuta sasa maisha hayaendi, mipango haiendi, unapata matatizo, kila unalofanya haliendi, umesafiri, umekwenda katika nchi mbalimbali. Ndio sasa unapokwenda kwa mshirikina, akikuangalia na vutizama yeye anakuta kwamba wewe umepata uchawi huu wa nyota. Kwa hiyo utaamini kwamba mimi nimefanywa nini?
Nimefungwa nyota sasa wanavyosema wenyewe.
Nyota. Sijui unaelewa vizuri, kwa sababu inaonekana ile dharbi tarku, kwamba inaonekana kuna mishare fulani ya washirikina inaona kwamba huyu amefungwa kupitia uchawi huu wa nyota.
Sawa sawa.
Na nyota hizo nitazitaja ambazo wanazitumia sana.
Sawa sawa.
Wanasema kuna Mirihi, kuna Utaridi, kuna Shamsi, kuna Dhuhra, sawa, kuna Mushtara, kuna Zohali, zote ni nyota saba.
Ndio.
Wanaita ithnatu ashara sayaratul qawaqib, ni nyota saba zenye mzunguko wa 12, ambao mzunguko ule wa 12 zinakwenda katika masiku ya miezi 12, zinakwenda katika masaa 12, zinakwenda katika gravity zake, gravity hiyo iko 12, altakhiyatul madhkura. Alafu zikifika hapo zinakwenda zinasimama. Kwa hiyo mwanadamu yule akifanyia ule uchawi zinakwenda zinasimama, kwamba hazisogei. Kwa hiyo zikisimama zile nyota, na yeye yule kwa jina lake kasimama uchumi.
Sawa sawa.
Sawa, eh? Zikisogea mbele na yeye uchumi unakwenda. Kumbe hawajui kwamba lile ni jina lako linakuwa limefungwa katika namna ile, na ndio maana kwamba kuna namna ya kulifungua jina lako kupitia uchawi huu wa nyota.
Wa nyota.
Unaweza ukasoma hichi ukasoma hiki, kuna namna ambalo jina lako linafungwa. Ni kweli uchawi huu upo na wanafanya watu sana, lakini kuna namna ambayo wewe unaweza ukajifungua katika namna ambayo hii ambayo tutakueleza. Na mara nyingi uchawi huu wa nyota inakuwa a'malihi alkhairiyatu wal arzaqi wadakhani min jamii sharriyati walbuhuri almali lizahali a'malihi, ni vile vitendo vya kheri vinavyoonekana kwako katika maisha. Yani kama una maisha mazuri una nini, kwa hiyo ile kheri ikutoke wewe. Ndio yule mshirikina amelichukua lile jina analichanganya kwa zile nyota 12, anaivuta ile kheri. Pengine kashaambiwa huyu fulani, huyu Hawa, huyu Fatuma, huyu Zainab yuko Oman, yuko Qatar, yuko Saudia, yuko Maka, hebu nivutie nyota yake, mfunge funge huyu, sawa mkandamize huyu asifanikiwe, asiolewe, asizae, asipate huyu karatasi za kukaa kule, hebu yeye na familia yake wapige wote wasifanikiwe, wanyonye. Kwa hiyo amali almadhkurati wal ardhaki, zile riksi zako, ile mipango yako, yale maisha yako na watoto wako ndio yanapigwa pale kupitia uchawi huu wa nyota.
Subhanallah.
Unajikuta wewe huwezi kufurukuta katika hali ya maisha. Waman bakia min jamii idh lam tujadu buhurika alkhaswa, na kila nyota ambayo wewe unatakiwa ufungwe nayo labda kwa uchawi wao au upigiwe nayo, bukhurin khaswa, inakwenda na buhuri maalum.
Sawa.
Hizi ndio staja Mirigi, Shamsi, Zuhura, Utaridi, nini, nyota hizi ambazo wanatumia washirikina, wanatumia na buhuri maalum kwamba ikufunge wewe, yani buhuri maalum ambayo wewe huwezi kufurukuta ndugu yangu katika hali ya yani ukipigwa wewe mambo yako hufanikiwi katika maisha, wala huwezi kustruggle, si kazi, si biashara, si ndoa, si namna yote, mpaka upate wanasema kwamba upate tiba ya kuiondoa au kuifungua ile nyota yako, ile mradi kwamba wasikufunge, kwa sababu wao washaifunga, walitumia jina na katika mambo maalum.
Kwa ukipigwa wewe mambo yako yanakuwa ovyo ovyo.
Almana arrasdu, sawa, wa bihurumati yakuna fi thawaibi qawkabin wahidi fi almunazalati, na kila kaukabu, kila nyota ambayo wanaishusha kwa kutumia uchawi wao, maana hawa wana itikadi zao, wanasema kwamba kuna nyota fulani si nzuri ya shari. Sasa hii nyota ya shari tuichukue hapa ilipo, tumsukumie yeye iingie kwenye mwili wake na maisha yake, sio unaelewa eh? Kwa inaingia ile kwa namna unajua wao washirikina, ikisha kuingia ndio umefungwa. Huyu wewe anataka mambo ya kheri, hebu tuivute hii nyota ya kheri tumuingizie huku subhanallah, apate mambo ya kheri, inaingia ile katika mwili wako. Na kweli baadhi ya vitu wanafanikiwa kwa sababu ule ni uchawi na Mungu anawatizama na wapa mtihani. Sasa ukifanikiwa wewe ndio utaona bwana mtu fulani, bwana mtaalamu sana wa nyota bwana, nimekwenda mimi na matatizo ya nyota lakini kanifungua. Kumbe mtihani ambao Mungu amekupa utakufuru, utashukuru. Lakini kweli imeonekana kwamba wewe umefanya nini? Umekufuru sababu umelikubali lile. Lakini hukuja katika tiba zetu hizi za dua kukuombea, kukufungua, kwa sababu hata haya sisi tunayajua, tunaweza tukakutafutia njia sahihi tukakufungua, lakini pengine njia ambayo wewe umepitia siyo njia sahihi. An yakuna taskhiru lailan fi taskhiru shamsi, wewe umetengenezwa lailan usiku na mchana kwa kutumia shamsi, ili jua linakwenda mpaka saa 12, nyota zinaanza asubuhi mpaka saa 12, utaridi shamsi si mirigi mpaka saa 12. Kwa hiyo wanajua ndani ya masaa 24 wewe wakudhibiti vipi, na kweli unadhibitiwa, na ukishakudhibitiwa huwezi kufurukuta katika maisha kwa sababu ya uchawi huu wa nyota. Na watu kasema kwamba njooni hapa ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu, namba yetu ni hiyo 0714657173, ili tumradi tuweze kukufungua kama wewe ulifungwa kupitia uchawi huu wa nyota. Nitakwenda kuelezea sasa hizi nyota
Tuendelee.
tunatokaje huko katika masala haya ya kujitatua katika uchawi huu wa nyota.
Ndio.
Kwanza lazima nikupe elimu pana leo, iwe ni sababu ya wewe kuweza kunitafuta kama ulishahisi kwamba mifumo yako ya mwili au gravity yako katika maisha imeondokana, kwamba ile haiba, ule mvuto, sawa, ile bashasha yako au tunasema zile bahati zako zimekuondokea kutokana na uchawi huu wa nyota. Kwa hiyo lazima kuna mfumo fulani utengenezwe na uangaliwe, alafu uweze kuondoshewa ile mitihani na kurudishwa katika hali yako ya kawaida. Ala khamsati anwa'i, kuna namna tano za kufanya katika jambo hili. Kwa mtu ambaye kafanyiwa uchawi wa nyota, kuna namna tano za kufanyiwa katika jambo hili. Nau'ul awwal, aina ya kwanza, sawa. Nau'ul awwal ma huwa shurutu kamil bin nadhari ila jamii al-a'mali al-munazzalati Al-amati al-mutlaqa. Sharti la kwanza kwamba kitizamwe, sawa eh? Iangaliwe mfumo wake wote ule ambao katika mwili, labda mfumo ule ulipigwa kwa kutumia namna gani, na ulipigwa kutumia labda siku gani, na ulipigwa katika kutumia njia gani, ukashushwa ukawa hauna hadhi tena, hadhi ile ikaondoka, akaweza kuwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo binadhari min jamii al-a'mali, kuna vitu viangaliwe pale, sitakuwa na kuvielezea hapa hivyo vitu tunaangalia kwa namna gani, lakini al-khatti maalum, na kuna vitu maalum, sio mambo ya ramli.
Sawa.
Kuna dalili, kuna njia fulani ambazo yule mgonjwa anamuuliza yale mazingira, yale mazingira ndio unaelewa kwamba ala, basi kaumwa siku fulani, kwamba mimi nimeumwa labda saa fulani, nimeumwa labda siku fulani, nimeumwa wakati fulani, nimeumwa mwezi fulani. Ile miezi unaiangalia, tunajua ala, hiyo ni Zohal. Kwa hapo ina maana umepigwa katika namna fulani, maana nadhar, kuna vitu vinaangaliwa. Kwa hiyo lazima mgonjwa yule aangaliwe amepigwa kupitia namna gani. Lakini vile vile tilka sihatu hadhihi alkamilatu fahiya asatia, wakati mwingine inaweza kuwa ikaleta majibu ya haraka kwa yule mgonjwa kuweza kupata password ya kuweza kumfungua, kwa sababu itakuwa tayari tushajua amepatwa na nini au amefungwa siku gani, au hiyo nyota ya kichawi au huo uchawi wa nyota alifanyiwa kwa namna gani. Lakini athaniyatu, la pili, sawa, muraabatin madhali min alfaali min ra'batin min sa'iri alawjaa wal 20 ar-risasiyya. Kuna kitu kinaitwa 20 ar-risasiyya, risasi 20. Mambo ya elimu ya nyota hayo.
Risasi.
20, sio risasi za binadamu. Kuna risasi 20 katika elimu za nyota ambazo mchawi ndio anamfunga mtu binadamu katika uchawi wa leo wa nyota wa dunia. Kuna kitu kinaitwa ar-risatul 20, hizi risasi 20. Katika hizi risasi 20 zinakwenda mpaka zafika 20. Maana katika hizi 1 mpaka 20 kuna namba hapa. Katika namba hizi lazima namba moja itakupata wewe ambaye umefanyiwa uchawi huu. Kwa sisi tutaweza kujua kwamba la, huyu namba yake ni fulani. Kama mfano unavyoona magazine, ile risasi ya kawaida ile sina kwenda magazine. Magazine inaingia mle ndio nafanya shughuli zake.
Ndio.
Kwa ina maana tutajua kwamba la, hapa katika haya matatizo ambayo wanayo, basi kuna namba fulani ambayo hii namba ndo huyu amefanyia uchawi huu.
Ndio.
Ndio maana ikaitwa kitaalamu risasi 20. Wenyewe wanajua maneno yao. Kwa sababu ukiangalia uchawi, mwanachuoni anasema yaquluna bi asma al-muhabbaba. Uchawi wowote umepambwa majina mazuri mazuri.
Yaani uchawi na majina mazuri.
Majina mazuri mazuri, ili mradi wewe usiuone uzuri. Utasikia sanduku la saa, utasikia sijui mkaja wa baba, utasikia sijui ngandere, utandere, una kitu kizuri kizuri. Wameyaita majina yale kwa sababu ili yapendeze katika mdomo na hata kuyasikia wewe uamini kwamba kitu kile kinafana.
Ndio.
Unaona umeona risasi 20. Utajua risasi 20 ni nini? Utataka kujua hizi risasi ni nini? Ina maana ndani ukiangalia ni kumbe ni elimu katika elimu za masuala ya nini? Ya uchawi ambayo yanaweza katubainishia katika kujua hali mbalimbali za yule mgonjwa. Kwa hiyo idha risasi 20. Lakini vile vile wanasema kwamba idha kana zuhal fi al-mathati an-nariya ya'mal fi dhalika al-waqt al-ashya' al-madhkuna fi awwal saa. Inawezekana ikawa ile zohal au yale matatizo yalimuingia yule mtu kwa saa yake ambayo kaamka. Unaamka asubuhi tu, basi inaweza kuwa ikakujia ile pop ikakuingia kwenye mwili. Kwa hiyo ukaamka na nuksi yenyewe.
Sawa sawa.
Sio, unaelewa vizuri?
Mtu ukaona kwenda tu unazunguka tu lakini
Unaenda tu kumbe ishakuingia, kwa sababu wanapiga sana muda wa asubuhi ile nyota, yani jua likichomoza ile wanaita, kwa hiyo na wewe pale pale ikuingie. Kwa hiyo ukifungua mlango tu jua linachomoza na wewe unafanya nini? Inakuingia ile katika mwili. Kwa hiyo inasababisha sasa kwamba wewe huwezi kustagari katika maisha, na ndio unapokwenda kwa mtaalamu anaona nini? Anaona kuna kivuli unafatana nacho. Kile ile sio nyota, ile lipigo kupitia uchawi wa nyota. Kwa hiyo kinakufunga tu katika mwili ili mradi usiweze, si unaelewa Tengeza eh?
Sawa sawa. Mimi nakuelewa vizuri.
Ili mradi uelewe tu kwamba kuna mazingira fulani ambayo yamefanyika katika namna. Kwa hiyo fil aqdi kile kinakuwa ni kifungo. Al aqdi kifungo, fa inna mi'ali at-amali yataghallaka bil mahmai wa mahma'in wa babul bait au it'amu isqamahum. Mara nyingi kinasimama katika mlango wa nje ya nyumba yako au mlango utakaoamkia na kulalia.
Na hii ndio inaumiza sana ndugu zetu wanafanya kazi katika nchi za Saudia, Katari, wametoka Rwanda, Burundi, Unguja, Zanzibar.
Sawa sawa.
Wengi wao wanawasiliana nao, wananiambia shekhe, tunahisi mtu yuko jikoni anapika, anaona kuna kivuli kinamfuata, anaona kama mwilini mwake kuna kitu kimeingia kinamnyong'onyesha mwili, hawezi kufanya kazi tena.
Ndio.
Alafu anachukiwa na mabosi bila ya sababu yoyote. Kuchukiwa na bosi bila ya sababu, inawezekana huu uchawi wa nyota,
Subhanallah.
kwa sababu tayari ile hali yako, ule mwili wako umeondoshwa, umepewa mwili mwingine. Ule mwili kwa hiyo bosi wako anakuona wewe hufai, unakwenda nyumba. Kuna watu leo wana nyumba 10 hapa tunaongea, washaenda nyumba 10 kufanya kazi Oman, zote wanafukuzwa, zote hawaelewani na bosi, zote familia, hasa nyumba 10, familia zote ndo mbaya?
Zote wanatubuliwa.
Hapana, isipokuwa ana uchawi wa nyota huu amefungwa nao unamsababisha madhara. Kuna wengine walitupiwa uchawi huu wamefatanishwa na jini, yani jini anaingizwa kwenye uchawi wa nyota, unaingia naye katika mwili. Kwa hiyo unapokwenda kule jini unaenda naye, unakwenda unapandisha ovyo, usiku unaota mandoto mabaya kwa sababu ya uchawi huu katika namna. Kwa hiyo hiyo ni aina ya pili. Lakini idha araftu tali'ul matlub, tukitambua mgonjwa huyu wa uchawi wa nyota, arafta almatlub, tukielewa kwamba tumeelewa siku gani amefanyiwa, au kawakibu dhillati, au kuna kawakibu au kuna nyota ambayo amefanyiwa. Fa in kana narian fil amali amalan yantiqu lahu an-nar, ikiwa amefanyiwa amali ambazo zimefanyika kupitia uchawi wa nyota. Kuna amali almurattabatu an-nar, kuna amali ambazo zinazofanyika kupitia uchawi wa nyota. Yani amali gani? Inachukuliwa jina lake lawekwa, lilafungwa, labda limewekwa kaburini, sawa, au limechukuliwa jina lake limefungwa, labda limewekwa kwenye nani njia, jina lako limefungwa limewekwa labda limetupwa labda sehemu ya baharini.
Ndio.
Ni amali, uchawi wowote, uchawi wa nyota.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutambua sisi hiyo hali, tutatambua yataallaka bil hawai, hata kama umechukuliwa jina lako likienda likafungwa juu ya miti mirefu, tutaweza kulifungua kupitia dua, kupitia utaratibu wa kufungua nyota. Yani kuna utaratibu wa kufungua nyota.
Nyota.
Kama tukasema inshallah biidhnillah jalla wala, mambo ni makubwa. Tumefikia hatua ya tatu tu, kuna hatua 17 hapa za kufungua nyota, lakini hatuwezi kuelezea yote. Cha msingi nitafute kwa namba yangu ya 0714 65 71 73. Kama unahisi una dalili kwamba wewe gravity yako imeshuka, unahisi kwamba kuna vitu umefatanishwa navyo vya kishirikina ambavyo vinasababisha usifanikiwe katika maisha, umezongwa kwa namna hii, pengine umefungwa upitia uchawi wa nyota lakini hujitambui, nifate, nitafute leo, tuangalie mataliu ya hili jambo, tuangalie risasi 20, tuangalie vile vile kimiau wa nadhari kahabalati albarqu, kuondosha ili swala ili wewe uko huru, sababu unatembea sababu huko hawako huru, wanatembea lakini hawako huru.
Ndio.
Sasa mambo hayaendi, maisha hayaendi.
Sasa
Ile pesa mtu aliyefanya uchawi huu wallahi hawezi kushika pesa. Pesa inakuwa tabu, na hata akishika pesa mpaka anaitumia imalizike ndo apate pesa nyingine, inakuwa ni shida, mtihani jua mtihani.
kwa mtihani juu ya mtihani.
Kwa hiyo inshallah tuombeane dua, tuje katika namba yangu ya WhatsApp ili mradi tuweze kukusaidia katika hili. Sheikh Salum Damba anapatikana Vikindu Magogo Matatu, matokea Mbezi, matokea Abuza, Kariakoo, panda gari mpaka Mbagala, Mbagala chukua gari la Vikindu, mwambie kushusha Magogo Matatu, utakuja utaniona, tutazungumza, tutawafikiana, alafu tutajua jinsi gani ya kukusaidia kwa namba yangu ya simu ya 0714 65 71 73. Uchawi wa nyota upo, lakini si wa kuuamini kwa sababu tayari ni moja katika abuaba sihri, ni namna ya uchawi. Kwa cha msingi tu, kama umefanyiwa uchawi huu wa nyota, lazima uje kwetu sisi tukufungue, tukurudishe katika hali yako ya kawaida. Njoo ofisini kwetu hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.